Huyu bidada anaitwa Yora, alikuwa akikimbia kuelekea katika interview. Amejaribu kuomba kazi mara nyingi sana katika makampuni zaidi ya 100 na yote amekosa. Lakini licha ya kujaribu mara nyingi na kukataliwa, bado alikuwa na imani kwamba iko siku atapata kazi na hakuacha kujaribu. Siku ya leo bidada alikuwa amejikusanya taratibu, yupo katika kituo cha daladala anasubiria gari yake. Kwa bahati mbaya akaweza kushuhudia kuna gari ambayo ilikuwa imepoteza mwelekeo na inabilingita kumfuata alipo. Unajua sometimes inatokea kwamba kuna tukio linakufuata lakini huna namna ya kuweza kulikimbia tukio hilo. Aliishia kushangaa tu ile gari namna ambavyo ilikuwa inamsogelea. Sekunde za mwishoni alikubali kwamba leo ndio mwisho wa maisha yake, lakini ghafla bin vu alijitokeza mtu mmoja ambaye hata alikuwa hamjui. Huyu mtu akaweza kumnyakua bidada na kumweka kando kidogo, wakizania kuwa wako salama, lakini kumbe ile gari ilikuwa inaanguka kuwafuata pale walipo. Lakini huyu mtu ambaye hata bidada hakuweza kuiona sura yake vizuri, alitumia mkono wake kuweza kuistopisha gari yenye uzito wa zaidi hata ya tani moja. Hasa bidada aliamini sasa, alijikuta mpaka anazimia kwa kupigwa na butwaa na mshangao mzito. Je, huyu mtu aliyekutana naye ni malaika ama binadamu ama jini? Lakini hata hakufanikiwa kuiona sura yake. Alipokuwa amezinduka tu, moja kwa moja akaanza kukimbia kuelekea huko katika maeneo ya airport, kwani alikuwa anatafuta kazi katika maeneo hayo. Japokuwa alikuwa anatirika damu katika eneo la paji la uso, lakini hakujali. Lakini amefika katika interview, hawa wazee wakawa wanamwambia kwamba unatakiwa kwenda hospitali kwanza kwa sababu unatirika damu katika paji lako la uso. Bidada akasema acha kwanza nimalizie interview, nitaenda hospitali, wala msijali, niko fresh kabisa. Basi ile wanaanza tu kumfanyia mahojiano, ghafla bidada akakata moto kwa kuzimia. Kwa kuona tukio hili na namna bidada alivyokuwa anajali kazi yake, ikabidi waweze kumwajiri katika eneo hilo la airport kama mtu wa mapokezi tu. Hasa hii ni siku ya kwanza kwa bidada Yora kuanza kufanya kazi katika eneo la airport kama mtu wa mapokezi. Kwa bahati mbaya amefika siku ya leo, na ndio siku ya leo ambayo ilikuwa na majanga mazito sana hapa. Kuna mwamba mmoja ambaye ni abiria, alikuwa ameshika begi yake anabonda bonda zile mashine ambazo zinatumika kuweza kutolea tiketi. Akawa analalamika kwa kusema kwamba sisi wengine tumepanga foleni likubwa hapa, lakini kuna watu wanavuka wanaenda tu kuchukua tiketi zao kule. Bidada Yora alijitahidi sana kumuelezea mwamba kwamba unachokifanya sio sahihi, tutakwenda kukuelezea kwa nini wengine wamevuka kwenda kuchukua tiketi kule mbele na kwa nini wengine wamepanga foleni hapa. Lakini mwamba, mimi sielewi bana, mimi sielewi, akazidi kuchukua begi lake na bonda bonda zile mashine zinazidi kupasuka. Bidada Yora alijaribu sana kwenda kumzuia jamaa, lakini bado jamaa alikuwa lijeuli sana, alikuwa anamsukumiza bidada pembeni. Sasa bidada baada ya kugundua kwamba ili jamaa kwa mkono aliwezi, akaamua kwanza kuanza kulitukana. Bidada alipromosha matusi mazito sana, na tusi la mwisho nalikumbuka, alisema muangalie kitambi kati via chogo. Ai, sema mwamba alimaindi sana hilo tusi, akamkaba bidada akamwambia, dogo unanitukana mimi? Mshikaji na ubonge wake alikunja bonge la ngumi akawa anataka kuliachilia usoni kwa bidada, lakini kuna mwamba alikuja akazuia ile ngumi nda. Huyu mwamba anafahamika kama Suyang. Alipomshikilia huyu jamaa mkono, jamaa alifurukuta pale, lakini hakuweza kuchezesha. Alafu akaanza kuongea taratibu tu, Kibonge, hivi unajua kwamba mashine moja hiyo ya automatic ya kutolea tiketi ina kosti kama bilioni 2 hivi? Kwa hiyo wewe umeharibu mashine tatu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni bilioni 6, au sio? Mwamba aliposikia bilioni 6 ndo kidogo akaanza kushusha sauti, kwani wewe kiongozi unataka nini? Mwamba akamsogelea kaka Kibonge akamnongoneza, akamwambia gerezani kuna nyampala atakuelekeza madhara ya ulichokifanya. Alafu mwamba Suyang akawa anamuuliza bidada, vipi unaendeleaje, hajakuzuru? Lakini bidada akasema nashukuru niko salama kabisa. Hebu niambie unapanda ndege ya kuelekea nchi gani? Ni kuhangaikia haraka sana kwa wema ulioweza kufanya. Lakini mwamba akatoa kitambulisho akasema mimi ni mfanyakazi hapa, niko kitengo cha mapokezi. Sasa bidada naye yuko kwenye mapokezi, kumbe huyu bana ni mfanyakazi mwenzake. Sasa ile wamefika ofisini, bidada Yora ndo anafokewa sana, kwa nini mtu avunje mashine za bilioni 6? Kwa nini hapo na wewe upo hapa ndani? Yaani bidada siku ya kwanza tu ya kazi ndio siku ya kwanza ambayo amekutana na majanga ya jumla na rejareja. Lakini akafuata rafiki yake mmoja anaitwa Sopu. Huyu rafiki yake akaanza kumshauri akamwambia kwamba unajua wewe majanga kuyapitia ni kitu cha kawaida. Kuna mwamba mmoja anaitwa Suyan. Huyu jamaa naye ni mfanyakazi katika airport, lakini yeye aliwahi kupitia janga moja la ajabu sana, wema wake ukawa umemponza. Kuna siku kuna mfanyakazi wa airport alikuwa anawaisha mizigo kwenye ndege, lakini kwa bahati mbaya kutokana na kwamba yule mfanyakazi alikuwa haoni mbele, kumbe mbele yake kulikuwa kuna mtoto mdogo. Basi huyu jamaa alitakaga kumgonga mtoto mdogo na hayo mabegi ya wao abiria. Mwisho wa siku mwamba Suyang akajitolea na kwenda kuzuia ule mzigo mzima. Sasa ule mzigo ukawa umeanguka na kupasuka pasuka mpaka kile chuma kikapinda. Lakini jambo la heri ni kwamba ni bora kwa sababu alikuwa ameweza kusaidia uhai wa mtoto mdogo. Lakini huwezi kuamini binadamu hawa walivyo wabaya, wakaanza kumlaumu kwa sababu ameharibu mabegi yao. Kwa hiyo usihofu kabisa bidada, majaribu, matatizo ni vitu vya kawaida tu. Sasa huyu Suyang hajui kwamba ndio yule ambaye ameweza kukutana na bidada. Bidada hajui kwamba alikuwa anasimuliwa story ya mtu ambaye amekutana naye siku ya leo. Mwamba akaongezea kwa kusema kwamba jamaa hata huo uwezo wenyewe aliupata kwa bahati nasibu tu. Alipokuaga kipindi fulani hivi na shughuli zake anaendelea nazo, alipataga ajali mbaya sana. Ile ajali ilisababisha yeye kuweza kupoteza mkono wake. Kwa hiyo kuna daktari mmoja ikabidi kumtengenezea mkono wa bandia, ila huu mkono ulikuwa na miujiza mingi, kwani kuanzia siku alipowekewa mkono huo alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo wa kupinda mpaka vitu vizito.
Sabidada akifananisha matukio ambayo yameweza kumtokea ikiwemo lile tukio la kuweza kusaidiwa kwenye gari, akawa anafananisha tukio hili na huyu mwamba Suyang ambaye siku ya leo anasimuliwa hapa. Lakini pia akawa analikumbuka lile tukio lililotokea airport pale, ilikuwa anamuonesha ule kibonge wakati anataka kumpiga bidada. Mwamba alikuwa ameudaka ule mkono na ule mkono ulikuwa hautikisiki. Akawa anawaza isije kawa huyu Suyang ndio yule jamaa ambaye alikuwa amenisaidia pale airport. Sasa siku ya kesho yake bidada Yoro akiwa anarudi nyumbani akawa amekutana na huyu mwamba Suyang katika kituo cha daladala wakiwa wanasubiria usafiri wa kurudi nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya kuna maji akawa anamnyeshea mwamba kutokana na kwamba bidada alikuwa ametoka kwenye mvua amejisogeza karibu na mwamba, kwa kuna maji yalimwangukia katika mkono. Oh, samani kaka, samani. Basi akati anataka kumfuta mwamba ule mkono akagundua mkono huu ni mgumu vibaya mno. Lakini ile hajakaa vizuri kwa kuwa alikuwa ameinama anamfuta mwamba mkono, kumbe ile cheni yake ikaanza kuvutwa katika ule ule mkono, ni kama pana sumaku pia katika ule mkono. Bidada akabaki anashangaa zaidi, huyu jamaa vipi? Lakini huyu mwamba Suyang hanaga maneno mengi hata kidogo, akawasha mwamvuli wake huyo akawa anaondoka zake. Baada ya kazi tena siku ya kesho akakutana tena bidada Yoro. Mwamba akiwa hajakaa vizuri, matatizo hayaishagi hapa airport. Kuna mama mmoja analalamika, jamani nimempoteza mwanangu mitaa hii. Sasa jamaa akawa anauliza mwanao ana umri gani? Jamaa akawa anaambiwa kwamba mwanangu ana umri kama miaka 31. Sasa mwamba aliposikia mwamba ana miaka kama 31 akataka kucheka, lakini akaminyia kwa ndani. Hivyo hivyo bana, bidada akawa ametimba hapo. Akasema bana, nini hapa kuna kesi gani? Mwamba akasema bana, eti kuna mtoto amepotea na miaka 31. Ila upande wa bidada Yoro, yeye akuchukulia hii kitu katika hali ya masiara. Akasema je, kuna ripoti yote kwamba huyu mwamba ana tatizo lote la kiakili? Ndio kweli yule mama akasema kwamba yule mtoto wake ana tatizo la akili. Hapo ndo akaichukulia hiyo hali serious, wakaanza msake msake. Sasa miamba ikabidi kuuliza alivaaje vaaje huyo mtu ambaye inaonekana na upungufu wa akili mpaka akapotea. Basi wakaambiwa bana, huyo ni mwananchi, yani ni Yanga, alivaa ya njano. Yani kila mtu katika airport alionekanika amevalia tu nguo ya njano. Basi akawa anaambiwa bujubuju, unaendeleaje? Basi yule mtu akiitikia bujubuju anajua huyu ndo mwenyewe huyo, lakini hakuna aliyekuwa anaitikia hivyo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu jamaa alikuwa hawezi kumkuta. Dada alihangaika sana ndani ya airport akuweza kumkuta huyo jamaa, lakini mpaka akamkuona mtu mwingine ambaye yuko nje ya airport akaanza kumfuata huyo mtu. Sasa kuna mwamba mmoja huku upande wa pili alikuwa amevalia mwananchi vile vile, yani ya njano. Sasa akawa anamhoji, bana wewe ndio yule ambaye tunakutafuta? Jamaa akasema hapana. Ila swali mwamba alilouliza ndo likafanya wamshtukie. Akauliza kwa nini mmebadilisha ratiba ya ndege? Wakasema ratiba ya ndege imebadilika tena kivipi? Mbona ratiba ya ndege iko vile vile? Wakaanza kumsikilizia kwanza, wasije kafanya maamuzi ya kukurupuka. Mwamba akaanza kufoka, kwa nini mnabadilisha ratiba ya ndege pasipo kuniambia mimi mkuu wenu? Oho, walipoanza kusikia habari za mkuu wenu akashtuka, hili dishi ni saa 6 hili. Sasa bidada Yoro naye alikuwa anapita mitaa hiyo, akaanza kusikia mazungumzo haya akamtia shaka, ni kweli hapa pana utimamu hapa? Ghafla tu yule mfanyakazi wa airport akaanza kutembezewa kichapo kizito, kwa nini mnabadilisha ratiba ya ndege pasipo kuniambia bosi wenu? Ina maana mimi wateja watanichukuliaje? Sasa bidada Yora si alikuwa amevaa nguo nyeupe kwa juu. Sasa katika kosa alikuwa amelifanya ndio hilo. Kumbe huyu jamaa ukivaa tu nguo nyeupe unakupa adui yake pindi mambo yakiwa yameyumba. Nahisi wewe ni daktari umekuja kumchukua ili ukamchome sindano za kumtuliza. Kwa hiyo akachukua bonge la chuma anataka kudili na bidada Yora. Lakini dakika hizo hizo mwamba Suyang akaweza kujitokeza eneo la tukio, akamkingia bidada mkono. Ghafla kile chuma mpaka kikapinda. Unaamini kwamba mpaka chizi alishangaa? Huwezi kuamini kaka, dishi lilikuwa limeyumba lakini likajirudisha lenyewe pale pale. Kwanza kabisa akawa anaomba dawa zake za kutuliza akili pasipo hata kulazimishwa. Sasa bidada Yora ndo akawa anakumbuka kwamba huu uwezo ndio ule ule ambao aliweza kuona kipindi kile ambapo alikuwa anataka kupata ajali ya gari, mtu aliyeweza kuzuia gari, akaamini kabisa ndio huyu mwamba. Bidada Yorang alipigwa na mduao kutokea hapo katika maeneo ya airport mpaka alipoweza kurudi nyumbani. Kila akikaa anakumbuka lile tukio. Na bidada Yoro alipoweza kufika siku ya kesho, kitu cha kwanza kabisa akaanza na mwamba Suyang, akamuuliza, hivi wewe tumewahi kukutana kabla na uliwahi kunisaidia kutoka kwenye ajali ya gari? Lakini mwamba alikataa kabisa na kusema kuwa ndo kwa mara ya kwanza anamuona huyu bidada katika hili eneo la airport, hajawahi kumsaidia wala hawajawahi kuonana kabla. Lakini ukweli wote mwamba Suyang ndiye anayejua kwamba ana mkono ambao una vitu ambavyo vimetengenezwa vya ajabu sana. Vitu hivyo vinausababisha mkono huu kuwa na nguvu sana, na hataki siri hii iweze kujulikana na watu wengine. Na mwamba ni mtu mkimya sana, wa kujitenga sana, si kila wakati anapenda kujichanganya. Hata sometimes watu wanaposhiriki vyakula vya ofisini, yeye unakuta anajitenga na hataki kuchangamana na mtu yeyote. Bidada Yoro aligundua kwamba siku ya leo mwamba hajala kwa sababu anamfuatilia sana huyu, anamuhisi kabisa kwamba anahusiana na tukio lake. Lakini mwamba akapokea ule msosi na kusema kwamba anahitaji kula nikiwa peke yangu. Lakini wakati bidada anazunguka hivi, kwa bahati mbaya kikombe chake cha chai ya moto kikawa kimeweza kumwangukia mwamba katika mkono. Huwezi kuamini, jamaa alikidaka kile kikombe, lakini hata kutetemeka wala kushangaa kitu chochote. Kabidada Yoro kalikuwa kanahangaika kutafuta barafu kaweze kumpoza mwamba, lakini jamaa alikuwa amerelax tu, akamwambia bidada kwamba nashukuru bana, nimeungua kidogo, asante kwa huduma yako. Bidada ikabidi kumramba mwamba kibao, yani unasema hujaungua wakati hapa chai imekumwagikia muda wote huo. Lakini jamaa akasema mkono wangu wa kulia na mguu wangu wa kulia havijawahi kuhisi maumivu daima. Lakini Mwamba Suyong alipokuwa akimtazama bidada namna alivyo na hofu juu yake, alijikuta tu anatabasamu yani. Sasa siku ya leo bana, airport kilitokea kituko kikubwa sana. Kuna mwamba alikuwa amepiga simu na akajitambulisha kabisa na akasema kwamba leo saa 6 mchana nitakuja kulipua airport katika ndege. Uongozi wa airport walihisi kama ni masiala au mtu anafanya prank, lakini bidada wakati anaendelea na shughuli zake aliweza kushtuka kuna mtu ambaye ni kama ana hofu hivi. Halafu huyu mwamba akachukua mfuko mweusi akauweka katika dustbin pale. Bidada akapata hofu sana, akaenda kuchungulia katika ule mfuko mweusi haraka sana, akawapigia simu polisi na kuambia kwamba angalieni ndani ya huo mfuko mweusi. Sasa maafande wakachungulia. Baada ya kuchungulia, maafande wote wakawa na tabasamu, kumbe bana yalikuwa ni mapande ya dhahabu. Lakini tunaondoka na swali moja. Je, ni mapande ya dhahabu yaliyokuwa na neema ndani yake ama yalikuwa na laana? Tukutane katika episode ya pili. Tulitamani sana kwenda kwa spidi katika tamthilia hii, lakini tumepata sapoti ndogo sana. Ni mtu mmoja tu aliyeweza kujitolea kwa ajili ya kusapoti upande wa Wi-Fi. Kwa ni kusii wewe ambaye unaweza ukasapoti, ni muhimu ukasapoti ili tuweze kwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu tunahitaji huduma ya internet wakati wowote. Inahitajika gharama ya shilingi 70,000 pekee. Kwa ukiwa na shilingi 500 unaweza ukachangia kupitia nambari ya simu unaweza kuiona katika skrini yako, ili mradi tuweze kusonga mbele na kuwa na spidi kubwa zaidi ile ambayo inahitajika. Asanteni sana, tukutane katika episode ya pili panapo majaliwa.